Ni huzuni kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Peter Dioko aliyekuwa kocha wa timu ya mpira wa miguu ya Kigulunyembe. Sanduku hili lililobeba mwili wa Peter Dioko, mbele yake kukiwa na msalaba unaonesha tarehe, mwezi na mwaka aliozaliwa Peter Dioko, ni ishara tosha ya kuwa Peter Dioko hatuko naye tena duniani. Kifo hiki kimeacha maswali mengi kwa ndugu, jamaa na hata wanamichezo kwa ujumla. Wengine wakisema Peter Dioko alipatwa na mshituko kisha kuanguka chini mara baada ya mchezaji wake kukosa penati. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua undani wa kifo cha Peter Dioko.
Ilikuwaje siku ya tukio?
Cheza mechi, ilikuwa wanacheza mechi na Molokidis. Wanacheza mechi na Molokidis, timu yake ikawa iko nyuma ya goli 2. Ilikuwa iko nyuma ya goli 2, wakaja wakapata nafasi ya wao ili kuweza kuequalize hata goli 1. Baada ya kukosa ile nafasi, mzee akapata kidogo mshtuko. Kupata ule mshtuko na ndio ikapelekea kupata pressure.
Emma Peter amepata tatizo juzi Jumamosi baada ya kwenda uwanjani akifundisha vijana, alianguka ghafla baada ya kufungwa goli moja. Alikuwa akibadilisha wachezaji, alianguka na kuanza kukauka. Alikauka tu baba Roja. Aliletwa hapa na vijana wake, nikamchukua nikampeleka hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa akatibiwa, lakini ikashindikana. Akaja mwanae tukamwamshia Muhimbili. Ameniachia watoto wanne. Nashukuru, namwombea mwenzangu apumzike kwa amani, Mungu ampokee.
Mimi dada yake marehemu naitwa Maria Peter. Emma Peter mdogo wangu tumeishi naye kuanzia utoto wetu Dar es Salaam. Tulisoma shule za msingi Dar es Salaam Kisarawe, baadaye tukaachana. Yeye akaenda zake kwenye mambo ya ufundi, baadaye akaingia kwenye mambo ya mpira. Emma Peter amechezea timu nyingi kama walivyosema kwenye ile historia yake. Emma Peter alikuwa anapenda sana mpira na sasa ni mshabiki sana wa Simba. Pamoja na mimi dada yake wote ni washabiki wa Simba. Kwa kweli familia yetu ni hasa mimi dada nimepata pigo sana. Kwa sababu Emma Peter nilimtoa Dar es Salaam nikamwambia aje kukaa na mama. Kwa sababu mama yetu ni mtu mzima, alafu mimi niko Dar es Salaam, hapa nyumbani hakuna watu.
Kwa majina naitwa Rogers Emmanuel Dioko, ni mtoto wa familia ya Emmanuel Peter Dioko ambaye ni babangu mzazi ambaye ni marehemu kwa sasa. Nipo katika timu ya Simba Sports Club, Simba B. I mean, naomba nitoe mchango wangu mkubwa kwa babangu mzazi aliponipambania mpaka nimefikia hapa. Watu wanasema siku zote kwamba maji hufuata mkondo wake. Kwa hiyo babangu mimi alinishawishi, ukiachana na kunishawishi, alinipigania sana ili niweze kupata kipaji kile ambacho kama alichokuwa anacheza babangu. Alikuwa ananisisitiza, mwanangu, fanya mazoezi, fanya hichi. Katika mpira kitu kikubwa sana alikuwa ananiambia ni nidhamu. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini usipokuwa na nidhamu basi huwezi kufika malengo yako.